Happy Sunday watazamaji, karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha. Happy Sunday watazamaji, karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Nyandarua County kwenye eneo bunge la Ol Kalou, na kweli wananchi wameamua enough is enough na hawataki kabisa mbunge wa UDA Samuel Nyaga Muchina. Hapo jana watazamaji wangu, kuna fujo na ghasia ambazo ziliweza kushuhudiwa kule Ol Kalou, ambapo wananchi ambao walikuwa wamejawa na hasira walizitoa zile banners, wakazitoa picha za huyu mbunge wa UDA Samuel Nyaga, wakazichoma, wakaziteketeza na kuwafurusha viongozi wa UDA ambao walikuwa wamefanya mkutano wao wa kisiasa kule Ol Kalou. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo yanaendelea kuwakumba viongozi wa UDA kule kwenye eneo bunge la Ol Kalou, ningependa kukuomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule kwenye eneo bunge la Ol Kalou, na kama kuna viongozi ambao wapo tabani ni viongozi wa UDA, ni viongozi kutoka kwenye upande wa serikali ya Kenya Kwanza. Juhudi zao za kuendelea kumtetea na kumkambenia Samuel Nyaga Muchina zinazidi kugonga mwamba pale ground. Watazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa one term, yanazidi kuwa magumu kwa UDA kukubalika. Hizi ni ngome za upinzani, hizi ni ngome za DCP, na kwa hivyo hapa UDA itakuwa na kibarua kikubwa sana kabla ya uchaguzi mdogo wa mwezi ujao tarehe 16, ambapo kwa mara nyingine former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua atakuwa anapimana nguvu na Rais William Samoei Ruto, waone je ni nani ambaye atajinyakulia hii nafasi ya eneo bunge la Ol Kalou. Kipindi hiki watazamaji wangu, mambo ni magumu sana. Kumekuwa na uchaguzi ndogo ambazo zimekuwa zikifanyika hapa nchini Kenya. Tuliweza kushuhudia uchaguzi mdogo wa mwaka uliopita, mwezi uliopita pia kulikuwa na uchaguzi mdogo, lakini katika hizi chaguzi zote tumekuwa tukiona ya kwamba ni UDA ndio imekuwa ikijinyakulia nafasi zote kubwa, lakini kipindi hiki watazamaji wangu, mambo naona kweli yatakuwa ni magumu kwa William Samoei Ruto kule kwenye upande wa Ol Kalou. Pesa zinatumika kwa wingi, mobilization inafanyika, lakini hawa wananchi hata baada ya kuhudhuria mikutano ya UDA wakitoka pale wanasema ya kwamba sisi tutakula pesa, lakini mambo ni one term, kura hatuwezi tukapeana wa UDA. Sasa watazamaji wangu, nataka niwaonyeshe vile hali ilikuwa hapo jana wakati wananchi waliamua kubomoa zile banners, kuchoma picha za mbunge wa UDA Samuel Nyaga Muchina, wakaziteketeza kabisa watazamaji wangu, na kusema kwamba hawataki kuona picha zake pale. Hakuna jambo la aibu watazamaji wangu kukataliwa mpaka manyumbani kwenu, wananchi hawakutaki. Sasa yule ambaye anaonekana ako kwenye uwezekano mkubwa wa kupata hiki kiti cha ubunge pale Ol Kalou ni Sami Ng'otho kutoka kwenye upande wa DCP. Huyu ni kiongozi watazamaji wangu ambaye tumekuwa tukiona anapokelewa vizuri kule manyumbani kwao. Tumekuwa tukiona vile ambavyo ana associate na watu, vile ambavyo anafanya kampeni zake, ni ishara kabisa huyu ni kiongozi ambaye atakuja kushinda kwenye huo uchaguzi mdogo. Lakini unaona kwenye upande mwingine wa UDA kwa Samuel Nyaga mambo yanazidi kugonga mwamba watazamaji wangu. Sijui atafanya vipi ili aweze kujizolea hizi kura, kwa sababu kila uchao mambo yanazidi kuharibika, mambo yanazidi kuchemka, wananchi wanaendelea kumkataa. Unaona sasa imefikia mahali wameanza kuzichoma zile banasi zake, hatujui next wananchi watakuwa wanafanya jambo gani. Niache maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, kabla sija kuwekea video kukuonyesha vile hali ilikuwa hapo jana wakati viongozi wa UDA walilazimika kuondoka baada ya hizo fujo na ghasia kutokea kule kwenye eneo bunge la Ol Kalou. Unaona kweli UDA kipindi hiki itawezana na Rigathi Gachagua kule kwenye ngome zake kubwa za kisiasa kule Mlima Kenya, Nyandarua County kwenye eneo bunge la Ol Kalou. Niache maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sija kuwekea video ningependa kukumbusha tena, kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Ndũkariganĩrwo kũnjikĩria.
Nĩmo maũndũ marĩa nyendaga. Maya rĩ, njikirie Kasongo State House. Ndĩna namba yako.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilikuwa hapo jana, na kwa kweli wananchi wamechoka, wananchi wamesema enough is enough. UDA inazidi kukataliwa pale ground, na ni kibarua kikubwa kwa William Samoei Ruto kwa sababu yale mambo ambayo yanatokea kule Mlima Kenya sasa hivi kule Ol Kalou ni picha kamili ya vile ambavyo hali itakuwa pale 2027. Mambo ambayo yalitokea kule Embu ni picha kamili ya mambo ambayo tutashuhudia pale mwaka wa 2027. Kweli William Samoei Ruto atamdhibiti Rigathi Gachagua kule Mlima Kenya? Atatumia mbinu gani? Kwa sababu katika uchaguzi ambazo zimetangulia hapo awali, wananchi wamekuwa wakipinga kuchaguliwa kwa viongozi wa UDA wakisema ya kwamba walitumia njia zisizofaa ili kushinda kwenye hizo nafasi. Kule kwenye eneo bunge la Malava kulikuwa na hayo malalamishi, kule Embu kulikuwa na malalamishi, kule Emurua Dikirr hali ilikuwa ni hivyo hivyo. Viti vya UDA vinashindwa sio kwa ajili ya kura, bali kwa mbinu zingine ambazo pengine kwa kutumia pesa kura ziliweza kununuliwa. Lakini sasa je, watazamaji wangu, pale mwaka wa 2027 mambo yatakuwa namna gani? Wacha tuone kwanza pale Ol Kalou mwezi ujao, kama Rigathi Gachagua ataweza kupata hii nafasi ya eneo bunge la Ol Kalou katika juhudi zake za kuendelea kuunganisha watu wa Mlima Kenya. Kwa maoni yako mtazamaji wangu, unaona kweli William Samoei Ruto atamdhibiti Rigathi Gachagua pale Mlima Kenya tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027? Niachie maoni yako hapo mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena wewe kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.